Praise God, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Naomi Njeri, nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Siku ya leo ningependa tukaweze kusikiza neno la Mungu na tukaweze kujua ni nini Bwana anasema na maisha yetu siku ya leo. Na kama kawaida huwa tunasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Mpendwa, siku ya leo ningependa tuangazie jambo kuhusu ya kwamba nimekuja kutia mtu moyo na kumwambia ya kwamba yapo matumaini, that there is still some hope for a tree that has been cutted. Kwa ile mti ambao umekatwa, kuna matumaini ya kuendelea tena na kuchipuka tena katika maisha yako. Ningependa tuangalie katika maisha ambayo tunaishi, tunaangalia ya kwamba there are so many challenges ambazo watu hupitia, na in one way or the other unapata ya kwamba mtu anapoteza matumaini kabisa, anabakia bila matumaini katika maisha yake. Na ndio maana niko mahali hapa siku ya leo kukutia moyo na kukuambia ya kwamba kuna matumaini, japokuwa umekatwa, kwa harufu ya maji unaenda kuchipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuangalie maandiko katika kitabu cha Ayubu, Job chapter 14 in verses 7. The Bible says, at least there is hope for a tree that for a tree, if it is cut down, it will sprout again, and its new shoots will not fail. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia ya kwamba wakati ambapo mti umekatwa, kuna kitu ambaye inaitwa log, haina matumaini tena. Yule ambaye anakata yule miti akibakisha log, inaonekana kwamba huyo mtu hana matumaini tena. Wanakuacha, wanakutupilia mbali, wanakuacha with no hope in your life. Wanajua ya kwamba wamemalizana na wewe, lakini siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba bado kuna matumaini katika harufu ya maji ambalo ni neno la Mungu, ambalo ni Roho Mtakatifu. Unapata nguvu ya kuamka tena na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao wamekata matumaini in many aspect katika aspect mingi katika maisha. Mwingine umekuwa katika ndoa, katika njia moja ama nyingine, unapata ya kwamba ile ndoa ambayo ulikuwa umecherish, ile ndoa ambaye Bwana alikuwa ameitunza, unapata ya kwamba hiyo ndoa inakatika na unabakia kwamba hauna matumaini tena. Unapata ya kwamba ulikuwa shuleni na unapata ya kwamba fees inakosekana na unabaki hauna matumaini ya kuendelea. Nimekuja kukuambia ya kwamba iko matumaini kwa wewe ambaye umepoteza matumaini katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba there is still some hope that katika harufu ya maji unachipuka tena katika jina la Yesu Kristo. By the end of this, mpendwa, ningependa ukaweze kujipatia matumaini hata kama walikukata, kama vile ambavyo yule ambaye anakata mti, unajua wakati mti unakatwa, yule ambaye anakatwa anajua kwamba amemalizana na ule mti tena. Na wacha nikwambie, baada ya miaka kadhaa, wakati yule alikata miti anarudi tena kuangalia ile log, anapata ya kwamba imekuwa bush, imemea miti mingi, imetoa branches mingi. Kwa sababu gani? Walidhani kwamba walikukata wakakumaliza, lakini there is still some hope. You can rise again in your life. It doesn't matter walimalizana na wewe aje, lakini siku ya leo unafanya nini? Unapata matumaini tena katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umepoteza hata hamu ya kuishi, ni kwa sababu ya uchumi ambaye watu wanasema uchumi ni mbaya. Ninafika mahali unashindwa kukimu mahitaji yako ya kimsingi mpaka unasema ya kwamba hauna hamu tena ya kuishi. Unapata ya kwamba suicidal zimekuwa mingi katika maisha ambayo tunaishi. Vijana wadogo wanajiua, unapata mama anaua watoto na anajimaliza mwenyewe. Kwa sababu gani? Amekosa hamu ya kuishi katika maisha yake, kwa sababu kuna tumaini ambalo limepotea. Nimekuja kukuambia ya kwamba kuna matumaini katika maisha yako. We ambaye umefika mwisho katika maisha yako, we ambaye hauna hamu tena ya kuishi, ati ukiamka asubuhi unauliza umeamka kwa nini? Wengine wanalala wanasema because of what they are passing through, wanatamani kwamba wasiweze kuiona siku ingine, lakini kwa sababu ya kile ambacho Bwana ameweka katika kile ambacho inaitwa matumaini, unapata ya kwamba they wake up again na maisha yao inaendelea katika jina la Yesu Kristo. We ambaye umekosa hamu katika maisha yako, jua ya kwamba kuna matumaini. Kuna Mwingine amepoteza kazi, ajui atamkia kwenda kazi wapi, ameandikiwa barua akaambiwa do not report on the work. Nimekuja kukuambia ya kwamba kuna matumaini katika neno la Mungu, kuna matumaini katika kumngojea Mungu. Usikate moyo, usikate tamaa, wewe mngoje Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Huduma yako imefifia, we mtumishi wa Mungu. Unaona watu people are not responding to the ministry ambaye Mungu ameweka ndani yako. Nimekuja kukutia moyo siku ya leo ya kwamba kuna matumaini katika hiyo huduma ambayo unadhani ya kwamba hautaendelea nayo, ya kwamba nimekuja kukuambia that there is hope, that ministry itaendelea katika jina la Yesu Kristo. Usipoteze matumaini, kwa sababu maandiko imesema ya kwamba japo kwa harufu ya maji unachipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Unajua ya kwamba wakati mtu anakata mti, anabakisha log, anadhani amekumaliza, kumbe ndani ya ile log kuna mzizi ambaye hangeweza kuing'oa. Na siku ya leo nimekuambia ya kwamba hata kama walikukata, kuna mzizi ambaye iko deep rooted ambaye hawawezi kuing'oa katika maisha yako. Na ndio maana ninakwambia ya kwamba usikate tamaa, shikilia kidogo ile mzizi ambaye iko deep rooted on the soil, which is the word of God. Siku moja kati ya masiku, katika ile mvua na harufu ya maji ambaye ndio siku ya leo tunanena neno la Mungu, unasimama tena katika jina la Yesu Kristo. Verse 9, maandiko ina 8 inasema ya kwamba its roots may grow old in the ground and its stump die in the soil. Unapata ya kwamba wakati wamekata wanadhani kwamba ile mzizi itaisha kabisa, kwa sababu ni matawi huwa inavuta inaleta kunawiri katika mti ili ukaweze kuendelea kumea. Na wakati ambapo wamekukata wanajua ya kwamba ile mzizi imeoza kule chini. Lakini najua ya kwamba katika maisha yako, wakati ambapo walikuacha wakakukataa, wakajua ya kwamba umeisha kabisa, lakini nakwambia ya kwamba there is still some hope in your life in the name of Jesus Christ. Maandiko inasema ya kwamba yet at the scent of water it will bud and put forth shoot like a plant, ya kwamba it will sprout again. I have come to encourage somebody this day that you are going to sprout again in your life, in your area of business. You are going to sprout again in your area of ministry. You are going to sprout again in the mighty name of Jesus. Even in your marriage, you are going to sprout again in the mighty name of Jesus. Wengine wamekata matumaini kwa sababu wanashindwa wataleaje watoto wao, hasa hii generation ambayo tuko nayo saizi. Lakini nimekuja kukuambia ya kwamba usikate matumaini hata katika kuwalea na kuwaongoza watoto wako. Ni Bwana ambaye atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Focus on the word of God. Usipuuzilie neno la Mungu. Na nakwambia ya kwamba tunaambia ndio mti uweze kusprout tena, inahitaji tu hata harufu ya maji. Na wewe nakwambia ya kwamba ndio uweze kukua na matumaini tena, unahitaji neno la Mungu. Hauwezi ishi bila neno la Mungu. Mwanadamu huwezi ishi bila neno la Mungu. Maana katika neno la Mungu ndio tunapata kushiba. Maana katika neno la Mungu ndio kiu inaondolewa katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na huwa naambia watu ya kwamba when you have the word of God in you, wakati ambapo uko na neno la Mungu ndani yako, unapata ya kwamba unatembea na Mungu, na wakati unatembea na Mungu hakuna jambo ambalo hawezi kukusaidia, na hakuna area ambaye neno la Mungu haikavi. Kama wewe ni mgonjwa, ukisoma neno la Mungu linakupatia matumaini ya kupona. Kama wewe uko na challenge yote katika maisha, wakati unasoma neno la Mungu unapata ya kwamba unapata matumaini tena. Kama ulikuwa umeshuki, moyo wako umezimia, wakati unasoma neno la Mungu linakupatia uhai tena na nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, usikufe moyo, mpendwa, usikate tamaa na usipoteze matumaini katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Wewe usikae kama mtu ambaye hajui Mungu, kaa kama mtu mwenye anatembea na majira. Na maana Biblia inasema ya kwamba let us be vigilant because the times that you are living ni nyakati ambazo ni hatari sana, na wale ambaye wako katika hali ambayo wako awaken, spiritual awaken, wataweza kufaidika sana katika nyakati hizi, maana Mungu atakuwa ananena pamoja na wewe, atakuwa anakueleza Nini cha kufanya wakati gani katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba wewe ambaye umelemewa na mzigo. Unajua kuna watu wakipoteza matumaini wanasarenda katika maisha yao. Na maandiko inasema ya kwamba njoni kwangu nyote. Maandiko haibagui. Haibagui wewe ni tajiri, haibagui wewe ni maskini, haibagui wewe unaomba, haibagui wewe hauombi. Biblia inasema ya kwamba njoni kwangu nyote mnayesumbuka na kulemewa na mzigo mzito, maana mimi Bwana nitawapumzisheni, maana nira yangu ni nyepesi. Maandiko inasema ya kwamba the yoke ambaye Christ anabeba ni nyepesi, tukaweze kumletea mizigo yetu katika msalaba ama katika msalaba katika jina la Yesu Kristo. So kile ambacho kinakusumbua mpendwa, kiweke katika miguu ya Kristo. Amesema usijisumbue, utakula nini, utavaa nini. We ambaye umekosa hiyo hamu ambaye tumeongelea pale ya kwamba ako pamoja na wewe, anakusaidia, anakuongoza katika jina la Yesu Kristo. Tumwendee yeye, maana amesema tulete mzigo. Wapendwa, tumebebana na mizigo mingi sana. Imefika wakati tumpelekee Kristo mzigo, akaweze kutubebea mizigo ya mashida, mizigo ya kutopata, mzigo ya ukosefu katika maisha yetu. Tumpelekee yeye na ataweza kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, siku ya leo tumwendee Bwana na yeye ataweza kutubebea mizigo yetu sisi ambaye tumelemewa. Wewe ambaye bado unaishi una nguvu ya kujibebea mzigo, utaendelea, lakini nakwambia ya kwamba hautafika mahali nayo. Lakini ikifika mahali you realize ya kwamba you are wasting your energy, ya kwamba you are exhausting your energy, utaweza kumpelekea Mungu wetu, maana he's always ready. Na maandiko inasema ya kwamba neno lake ni kweli na amina. Akisema tumwendee wenye mizigo mizito, hajadanganya, yeye hadanganyi, na anafuatilia neno lake ili akaweze kulitimiza katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Tukiangalia hata Ayubu alikuwa amepoteza kila kitu, akapoteza watoto wake, akapoteza ng'ombe zake, akapoteza utajiri wake, na pia mke wake akakuja kumshawishi ili akaweze kupoteza uhusiano wake na Mungu. Lakini mpendwa, nakwambia ya kwamba kwa sababu ya matumaini ambaye Ayubu alikuwa nayo na akajua ya kwamba ni Mungu anamwezesha, Ayubu aliweza kusimama na kuacha Bwana ampiganie katika jina la Yesu Kristo. Hivyo wapendwa, mkaweze kubarikiwa sana. Pale YouTube napatikana kama Naomi Njeri, ukinitafuta utanipata. Facebook niko mahali pale, tunaeneza injili ya Kristo, na we have to proclaim the word of God until ifike kila mahali, na yeye ataweza kurejelea katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. God bless you.